Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.
Jina langu naitwa Sai, ni kijana mwenye umri wa miaka 25, nilizaliwa katika wilaya ya Kilimanjaro. Katika pilikapilika zangu za kimaisha nimekutana na mambo mengi sana, ila leo nataka kupata ushauri kutoka kwenu nikiwa kama kijana mwenzenu juu ya haya mapenzi. Haya mapenzi sijui ni kitu gani, wakati mwingine huwa yananichanganya kabisa, ila kwa kuwa na nyinyi naamini nitapata jibu sahihi kwamba mapenzi ni kitu gani. Wakati wa ujana wangu, katika makuzi yangu, sijuti kupenda, ila najuta kwa huyu niliyempenda. Nimewahi kukutana na wanawake wengi, lakini hakuna anayeweza kufanana na huyu Miriam. Miriam ni binti mrembo mwenye haiba zote ambazo mwanadamu yeyote, mwanaume rijali, angehitaji kuwa nayo, kwa sababu ni mwanamke aliyekamilika kwa kila idara. Nilimpenda, nikampa moyo wangu wote, lakini sikutegemea kama ingefika siku moja nikabaki njia panda kama hivi. Nakumbuka nilikuwa njiani nikitokea Moshi nikija Arusha katika mizunguko ya kimaisha, hali ya kuwa nimechoka kutokana na ugumu wa maisha unaonikabili kwa wakati huo. Ndani ya gari aina Costa nikakutana na binti mmoja anaitwa Miriam. Tulifahamiana kwa wakati mfupi, tukaongea mambo mengi, ndipo hasa tulipoanza mikasa na mikiki mikiki ya huu usemi wa mapenzi. Nilimweleza kila kitu kuhusu mimi. Nilimweleza kwamba nimewahi kupenda, lakini nilimwambia pia nampenda sana. Nilimweleza nimewahi kuwa na mahusiano, lakini nahitaji kudumu naye. Alinikubalia, alikubali kwa dhati na alinionyesha kila aina ya mapenzi ambayo mwanaume au mwanadamu yoyote angehitaji kuyapata kutoka kwa binadamu mwenzie ambaye anahisi anampenda. Ni kama tu vile baba au mama anavyoonyesha mapenzi kwa mtoto wake, ni upendo ambao huwezi kusahau katu. Ndivyo ilivyokuwa na mimi na Mariam. Takriban miezi kadhaa tangu tulipokutana, penzi letu lilishamiri sana. Hakuna kati yetu aliyeweza kutabiri ni kitu gani kingetokea mbele. Kila mmoja alidhani kwamba atakufa na mwenzie na atazikwa naye, au la, basi mmoja afe amzike mwenzie, lakini sivyo. Nashusha pumzi kila napomkumbuka Miriam, japo hajafa, yupo hai, na ndicho hasa kinachoniumiza ninapotazama picha yake, ninapopita mitaani, hata nikisikia jina la mtu mwingine likitamkwa, linapofanana tu, mimi huwa hoi, kwa sababu bado natamani mapenzi yake. Katika tamthilia ndefu ya mapenzi yetu ambayo ilibeba takriban miaka 2.5, ilikumbwa na misukosuko mingi sana ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu, lakini haikuwa tatizo kwa sababu tulikuwa na msimamo na kila mmoja alihitaji kufika mbali na mwenzie. Tukiwa katika hali ya misukosuko na kuwekana sawa, ilibidi tufike nyumbani kwa wazazi. Nami ndio hapo nilipoamua kujitambulisha nikiwa mchumba rasmi ili kuepukana na fitina za ulimwengu. Ikibidi siku moja Mwenyezi Mungu akitujalia basi tuwe mume na mke, lakini haikuwa hivyo. Ajabu sana. Katika mkasa wangu ningependa kujua, je, ni kweli wazazi huwa wanachagua au wazazi huwa hawavutiwi na baadhi ya watu kulingana na jinsi walivyo? Sijui ni kwa nini, lakini kilichonikuta ni hichi. Baada ya kufika pale nyumbani kwao, nilizungumza na wazazi wake, walinielewa, lakini nilishindwa kujua ni nini kilichofuata na kuwabadilisha mawazo yao. Katika masiku ya kuhesabu tu, hata haikuwa mbali sana, Miriam alikuja nyumbani kwangu akiwa analia machozi. Nilimbembeleza kwa kitambo kirefu. Hakika alilia kwa uchungu, hata mimi kutokwa na machozi pia. Alipotulia aliniambia neno moja tu, hatuwezi kuwa pamoja kwa kitambo. Nikamuuliza why, why Miriam, why? Akanambia hatuwezi, hatuwezi Sai. Ndipo hapo nikakaa kitako na kumdadisi. Nilimdadisi sana kwa kina. Pengine hakupenda kuniambia kwa sababu ni habari ya kuumiza na mbaya zaidi inatoka kwao, lakini ilimpasa niambie kwa sababu moyo wangu ulikuwa una kitete na hamu ya kutaka kujua. Hakuna anayetaka kupoteza tunda lake, hasa anapoona limeiva na watu wengi wanalinyemelea mtini. Hakika ataliwinda, atalilinda na anaweza kumdhuru yeyote ambaye atasogelea tunda hilo, hasa linapokuwa na faida kwake. Ndivyo ilivyokuwa kwa mimi na Miriam. Kila mmoja alikuwa mchungi kwa mwenzie, lakini ndoto zangu zote zilifutwa mikononi mwa wazazi wake. Sijui ni kwa nini wazazi wake walinikataa, lakini Miriam akiwa analia machozi aliniambia, baba yangu hakuhitaji, mama yangu anajaribu sana kutetea hisia zangu, lakini baba yangu hakuhitaji. Nikauliza kwa nini? Akanambia hata mimi sijui. Na kweli alikuwa hajui, kwani hata nilivyomdadisi sana aliendelea kunijibu kwamba hajui. Niliondoka siku hiyo, sikuweza kula. Marafiki zangu walinibembeleza sana, haikufaa kitu. Nini kama Miriam? Nani kama Miriam?
Hakuna kilichofanana naye, lakini hakuna anayeweza kupinga ukweli, hasa pale unapodhihiri. Ni kama vile tulikuwa tunaagana siku hiyo, ni kama vile nilikuwa namwambia bye bye, naye alikuwa ananiambia bye bye bila wenyewe kujua, kwani haikuchukua kitambo Miriam alitoroshwa. Sikujua alipo, sikujua amekwenda wapi, sikujua nitampata wapi, na ngali kwao hawanitaki. Nani nitaenda kumuuliza? Nini nifanye? Wapi nielekee nikamwone Miriam? Na je, huko alipo ananipenda tena? Ananikumbuka kama ninavyomkumbuka? Sijui, ila nibaki na kovu. Hata sasa bado namhitaji Miriam, lakini nitampata wapi? Ndo swali nilobaki nalo. Naombeni mkiwa kama wa vijana wenzangu ambaye tayari mmekutwa na mikasa kimapenzi, mnipe ushauri, nifanyeje? Je, niachane na habari za Miriam au nimtafute? Na kama nitamtafuta nitampata wapi? Nishaurini kwa hilo. Kwa kweli ni mkasa unaniumiza.